Ulishapata sukari Sam?
Sukari
Yeah.
binafsi nimepata.
KP?
Mi baba tangu asubuhi ananiuliza sukari ipo, naambia mi sijui, mi naona uji ukija wakati wa futari una sukari.
Hujawahi kuuliza labda wanapata wapi au labda wanapata wanahangaika vipi kupata?
Wananiambia wanahangaika. Mi naambia mi sijui, mi nataka uji uwe na sukari, haijalishi
Mimi sio wanahangaika kwa wanapata.
Mama.
mnaenda wapi, eh?
Mama.
Ah, nampunguzia bi mkubwa. Ah, nampunguzia sana sukari. Mi nafurahi akikosa sukari.
Okay.
Unajua wazee hawa sukari
Yeah.
Sawa sawa.
sukari, kala sukari tangu miaka hiyo, rafiki yangu.
Yeah.
Nataka kula sukari tena.
She's sweet enough.
She's sweet enough.
Okay.
Sam.
Gazeti Rai Nguvu ya Hoja liko mkononi wangu.
Aha, twende na hiyo afu baadaye tutakwenda kwenye
Yes, napita tu hapo.
Kwani kuna nini?
Mm?
Mbona kama mna hidden agenda?
Tuna mambo ya kitaifa sisi.
Ndio yale yale ya jana ya upepo wa
Upepo wa kimbunga.
Eti kuna mambo ya kitaifa.
Tuna mambo ya kitaifa.
mna kitu eh?
Tuna mambo ya kitaifa.
Sam atakuwa na kitu. Mimi huwa namsahau tu.
Ah, wewe hapo ndo umeanza kumuuliza.
We, eh?
Yaani kama unaingilia list ya playlist yake
Anaingia toka nyingi sana.
Nilimuuliza maswali jana Sam.
mengi,
Sio mengi.
Aliniachia assignment, aliniachia kazi na ambayo aliniambia tuhakikishe tunaifanyia kazi,
Nikampa na kazi. Aha.
ambapo mojawapo ni
kumtafuta msemaji. Tulitaja watu watatu kama sio wanne. Hii ya tatu tulimwachia Masudi kwa sababu iko juu sana. Ya Grayson Msigwa kwenda huko juu tulimwachia Masudi.
okay.
Lakini na Philip tulikuwa na kazi ya kumtafuta mheshimiwa waziri au naibu waziri kwenye ngazi ya waziri, tumtafute msemaji mkuu wa mambo ya nje
Aha. Naibu waziri wa
Mambo ya nje.
aha.
au waziri wa mambo ya nje, au tumtafute msemaji wa ofisi ya mambo ya nje, au tumtafute msemaji mkuu wa serikali kwa ajili ya ufafanuzi.
Okay. Okay. Ufafanuzi wa
Tukaambia tukikosa huku kote huku, tukaambia
Babra anauliza swali zuri, ufafanuzi wa
jana tulikuwa tunaulizana kuhusiana na issue za mipakani pamoja na vikao vinavyoendelea vya kikanda.
okay.
Kwetu sisi Tanzania tunaonekana kama kwenye zile nini zile Zoom sijui nini zile,
Hizo okay,
kama sisi hatupo, hatujioni.
watumo.
Na hii mipaka inayofungwa kuna vya mitandaoni.
Kwenye hivi vikao vya mitandao
Sasa tukawa tunaulizana kwa nini Kagame kaitisha kama nani ili kwa hivi, kwa nini sisi hatujaenda? Kwa tulikuwa tunaulizana basi sasa aksa ni jambo gumu sana, sisi waandishi tulikuwa tuje na majibu na sisi tumekuja na maswali.
kwa nini hatujashiriki?
Kwa hiyo akaacha assignment. Tukaambia tukiuliza huko kote wakisema hakuna majibu, tukasema panapofuata pale kwenda juu tunamwachia Masudi apambane na hali yake.
Kama boss. Maliza basi.
Lakini kwenye Daily News front page kabisa naona government clears up border saga. Sio issue hiyo hiyo.
Ndio hizo hizo sasa.
Mimi katika hizo ishu mbili Sam, kati ishu ya boda na ishu ya vikao. Ishu ya boda mimi hainiumizi sana kichwa kwa sababu unajua kila nchi ina utaratibu wake.
Ndio.
Yaani nchi ikiamua kufanya utaratibu mwingine huwezi ukaiingilia.
Ndio.
Sana sana kinachotokea tu ni viongozi wanakaa chini na nini na nini, lakini kila nchi ina utaratibu wake. Yeah.
Kwa hiyo nasoma gazeti kidogo afu tusikize majibu ya serikali.
Sawa.
Bifu Chadema la akisi NCCR TLP kafu kupuuza katiba, kanuni, kukosekana hekima vyatajwa. Hiyo ni gazeti Rai Nguvu ya Hoja Alhamisi ya leo. Gazeti Majira ukurasa wa kwanza, ubunge Chadema marufuku bungeni, kitengo cha usalama cha bunge cha agizo kuwadhibiti kuanzia leo. Wapo 15 wakiongozwa na Mbowe hadi watakapotimiza masharti yaliokuwa yametajwa na spika. Yanapokuwa yamekamilika ndipo watakuwa na nafasi ya kurejea bungeni. Serikali yatangaza bei elekezi ya chanjo 13. Polisi wamkamata Mdude kwa tuhuma za dawa za kulevya. Histori iko ukurasa wa 4 gazeti Majira. Mahakama yatoa haki ya kukamatwa Zitto Kabwe, na yenyewe pia kwa ukurasa wa 4. Majaliwa asema nimeridhishwa na ujenzi wa ofisi za NEC. Mungu akijalia mwaka huu kabla mwezi wa 12 au matokeo ya uchaguzi ya ugombea urais na bunge yatakuwa yakisomwa katika ofisi mpya za NEC kule mkoani Dodoma, jijini Dodoma. Papa mteua Askofu Nzigilwa kuongoza jimbo la Mpanda, hiyo story kwa ukurasa wa 4. Gazeti Uhuru, ukweli daima, posho za waponza kina Mbowe Sugu. Ni baada ya spika kuagiza wasikanyage tena bungeni hadi warejeshe fedha walizochukua bila kuhudhuria vikao. Pia wanatakiwa kuwasilisha ushahidi kuwa wamepimwa korona na hawana maambukizi. Wengine 13 wa Chadema washushiwa rungu Pamoja na Mnyika, Bulaya, Mdee pamoja na Msigwa. Profesa Kabudi aanika mafanikio kimataifa. Serikali yatangaza neema kwa wafugaji. Gazeti Nipashe ukurasa wa kwanza. DC awaonya CWT akikosoa walimu kupewa mabati 20. Stori hiyo inapatikana ukurasa wa pili gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Mbowe na wabunge 14 wakalia kutikavu, wamo Mdee, Msigwa, Sugu. Spika Ndugai atangaza uamuzi mgumu. Serikali yatoa ufafanuzi nchi jirani kufunga mipaka. Gazeti Tanzania Daima ukurasa wa kwanza ameandika Mdude asomewa kesi ya uhujumu uchumi. Habari kamili kwa ukurasa wa 19. Mtoto wa Mbowe apona korona baada ya siku 57. Asema kuna wakati alikata tamaa ya kupona. Aeleza alivyoambukizwa, atoa ushauri mzito. Stori kamili kwa ukurasa wa 4.
Ununua gazeti.
Dudley Mbowe yuko pale vile picha yake inayomuonyesha. Wabunge karantini Chadema wapewa zengwe jipya. Stori iko ukurasa wa 5 gazeti Tanzania Daima. Gazeti Mtanzania, Spika Ndugai azuia wabunge 15 Chadema ni baada ya kugoma kurejea bungeni na kurejesha fedha za posho. Sasa watakiwa kutokuingia bila kupima korona. Profesa Kabudi aeleza nafasi ya Tanzania kimataifa, asema yafanikiwa kufungua balozi nchi 8, aomba bajeti ya zaidi ya bilioni 199. Adaiwa kumuua mkewe kwa kumkaba. Stori kwa ukurasa wa 3. Gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza ameandika Ndugai awekea kigigi wabunge 15 wa Chadema, aagiza wasirudi bungeni bila kuthibitika hawana korona. Yuko Mbowe na mnadhimu wa upinzani Esther Bulaya. Vizuizi mipakani vyateka bajeti ya mambo ya nje. Sasa tulipokuwa tukizungumza jana ishu za kidiplomasia, pana habari picha hapa ikimuonyesha waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi akijibu michango ya wabunge kuhusu makadirio ya mapato ya matumizi ya wizara yake ya mwaka 2020 2021 jijini Dodoma siku ya jana.
Sam, kabla hujakwenda hapo, ni kuulize swali kuhusu bungeni.
Ndio. Ndio.
Alafu ndo tunakwenda na hiyo story, si ndio? Chadema ina wabunge wangapi bungeni kama unafahamu? Nisikushtukize.
Sasa hivi hapana, sina idadi kamili ya ujumla wao wako wangapi.
Kwa sababu niliona siku ya kwanza ya baada ya Chadema kuamua kutoingia bungeni, kulikuwa kuna wabunge walioingia bungeni. Kama mimi na kumbukumbu yangu inaniambia Silinde, Lijualikali, alafu na Selasini. Wanne alikuwa nani?
Kuna mwanamama, mwanadada.
Mwanamama. Ile idadi iliongezeka.
Iliongezeka, ilifika jumla kama 12 13 hivi.
Unajua, nafikiri pia kuna haja ya kuitana alafu mnaongea.
Sasa unajua sijajua kama tuhuma zinazotolewa ni kweli au vipi. Kuna kitu ambacho si kinavyoongelewa kwenye Chadema naona kama hakiko sawa.
Ni nini?
Moja kwamba yani ikitokea sijui nini wanakuremove kwenye group. Unanielewa hapo? Kama sababu bana, hebu tuitaneni kwanza. Yaani tuitaneni sana.
Kwani nini admin ni nani?
Admin ile group ndo namtafuta nijue ambaye yani yeye ana kazi yake, kwa mtu akileta hoja tofauti anakuwa removed.
Admin hawezi kuwa sio mwenyekiti lakini.
Wewe uko kwenye group.
Hawezi kuwa mwenyekiti. Kwenye ile group hapana. Sasa mimi sio mbunge.
Kwa unajua.
Nani alisema wazi? Nani yule?
Selasini.
Hata 30 huyu wa Bukoba.
Rwakatare.
Rwakatare. Alisema na ukionekana namna gani vipi wewe naye out. Sasa sio taratibu mzuri.
Admin anakuondoa kwa yani anaamua tu yeye mwenyewe au kuna kanuni zimewekwa?
Unakinzana na nani maamuzi ya chama, kanuni za grupu zinazo admini.
Lakini Chadema lazima wajue kwamba mkishakuwa watu wengi, unajua lazima kila mtu atakuwa na mawazo yake pamoja na misingi inayowekwa ya chama, lakini si inajengwa kutokana na fikra za watu pia.
Yes.
Na kubishana na kukinzana pia ni kitu kizuri.
Ni kitu kizuri kwa sababu pia ndo kuna, unajua kuna wakati mwingine ni mgumu sana kwenye hizi maisha yetu. Unatamani demokrasia iwepo nchini, alafu wewe binafsi pia unashindwa kuitekeleza kwenye mazingira ya kwako.
Kwa sababu kwenye nchi kama nchi nyingi hizi kuna wanachama, alafu kuna mashabiki na kuna watu ambao wao wanaangalia upepo, wanaangalia hiyo kitendo cha kwanza wabunge wanne walibaki, na hawa wabunge wanne waliobakia unakuta Yani kama kuna vijisababu unajua ile unaweza kusema basi hawa ni hiyo.
Upepo ulipo.
Ile idadi inavyoendelea kuongezeka kadri bunge linavyoendelea wanaendelea kuingia bungeni, inapoteza sana nguvu kwa watu ambao unajua mimi ni kama unavyomwamini babako afu anapigwa mbele yako. Mshua vipi? Samani kwa mfano huu. Au mumeo unamwamini mbabe, baba unauma yani
Bora mume, baba inauma. Kwa sababu unajua amekulea, ukimwona Superman wako, yeah.
Superman Hasa akipigwa
Asema Faridi anakuona unadundwa.
toa mfano wa Sam. Umenisikia? Kwa hiyo ukiona anapigwa unaumia alafu inashusha. Kwa hiyo kama hivi unavyoona wabunge walikuwa wanne walibaki bungeni. Na sababu labda zikatolewa, huyu anasema sijui kama anahisiwa hivi na hivi. Wanapoendelea kuongezeka, yani kuna mgawanyiko, mnaanza kupata wasiwasi.
Ile kama unavyosema hivyo, unajua kwenye watoto tunavyolelewa hivi, kama mko watoto sita, wote wameweza kufanana. Sasa mtoto mmoja anaweza kumvimbia baba, afu baba akaona mtoto wa kwanza kaweza, kuna wa pili naye anajaribisha, watatu naye anajaribisha. Mzee siku hizi kama mzee bwana, ukimvimbia kidogo, ukimvimbia kidogo tu, yani kuna issue zingine.
Simba mzee.
Sasa
Sema huo unatoa tu mfano, usimvimbie babako wewe unayetusikiliza.
Sio mfano mzuri. Maana yake ni kwamba kama ulivyosema, kwenye haya mawazo yanapotolewa mfano kwenye bungeni.
Lakini inatokea.
Mfano Sirinda sasa mimi nitawa sasa hivi tukienda kwa karantini tunaenda kupimwa ili tukiwa kule tujiridhishe kwamba
Kwa hiyo kumbe palitokea mjadala.
Mjadala wanasema ulianza saa 8 mchana. Saa 8 mchana Sabulaya alitumbukiza waraka wakatazo kwenye grupu.
Hiyo lakini kwenye grupu.
Kwenye grupu saa 8 mchana.
Ulikuwepo?
Baada ya pale bwana mashambulizi yakawa mengi. Mwenyekiti akaja akasema jamani ni kweli ni kama tumegafirika, naona tujadiliane kiukubwa na upana wake, afu tuchukue maamuzi kama chama Sasa dakika 15 baadaye mwenyekiti akarudi na waraka.
Ya pamoja.
Kwa hiyo ikawa changamoto hapo sasa. Ndio pakawaka moto. Ndio sasa Jumatatu tukae kikao. Maazimio ya kikao ndio yale akatoka. Tuendeni karantini siku 14. Sisi tusishiriki vikao vya bunge, sina nini, wakakubaliana. Baada ya hapo sasa tunaendaje kule bila, yaani tukienda kule tunafanya nini? Tunapima. Hii tukirudi tujue watu walioacha hawajapima, sisi tumepima. Ndio changamoto zinapo. Sasa kinachofuata huyu ni snitch. Huyu tulishamuona, alishapiga picha. Huyu sasa bwana mimi naona niende zangu, tumeshaitwa snitch. Mimi mwenyewe naona hivi. Kwa hiyo kuna factor anazijumlisha anazitoa, anaona kama boy boy tu.
Kama mbwai mbwai tu.
Vitu vya namna hiyo.
Kwa sasa hivi idadi ya wabunge ambao wanaingia bungeni wa Chadema ni wamekuwa wengi eh?
Sio wengi sana. Lakini sasa unapotakiwa kurudisha milioni 2, unaangalia sasa milioni 2 hela basi sina.
Mimi issue sio kwenye hela, yani unajua ile
Factor ya kurudi zinatofautiana. Factor ya kurudi sasa wana mapenzi kwa jimbo lake limemtuma. Mwingine amekosa taji wanaingia sasa na wewe nenda, sisi ndio tumekutuma. Mwingine akiangalia hela alishachukua uwezo kurudisha sasa hivi labda hana, amepaulia. Anaona bana sasa kwa
Kapaulia.
sasa bwana tukamtafuta msemaji mkuu wa serikali kupata ufafanuzi
Wa nini na nini, fafanua.
wa mambo yanayohusiana na vikao vinavyoendelea vya kikanda labda Afrika Mashariki na vile tunavyoviona kule vimeandikwa vikao vya SADC na vikao vingine labda vya AU kama vipo ambavyo sisi hatuonekana kuvishiriki kwenye vikao vile. Lakini pia kuna suala ambalo tutaka kupata ufafanuzi kutoka kwake, lakini pia kutoka kwa naibu waziri wa mambo ya nje na Afrika Mashariki kuhusiana na mambo yanayohusiana hasa na vikao vya kikanda, lakini pia na ushiriki wetu katika maamuzi yanayoendelea katika nchi zinazotuzunguka katika mambo yanayohusiana hasa kipindi hiki cha corona.
Una waziri, naibu waziri umempata?
Mheshimiwa Ndumbaro.
Ndumbaro.
Yes, huyu hapo tuko naye na anazungumza.
Katika mikutano hii ya kimataifa watu hawaelewi mikutano hii inaendeshwaje. Sisi tumeshafanya vikao kadhaa na Kenya kuongea masuala ya Tanzania na Kenya pasipo kuzishirikisha nchi nyingine za Afrika Mashariki.
Na kikao hiki kilichopita ambacho kimezua gumzo mitandaoni ilikuwaje hii?
Sasa kikao hichi unachokiongea ni kikao ambacho kilikuwa kinaongelea masuala ya utekelezaji wa maamuzi ya nchi za Afrika Mashariki ya kufanya biashara na usafiri katika kipindi cha ugonjwa huu wa Corona. Sasa na kikao hicho kinaongelea usafiri katika ushoroba wa kaskazini, na ushoroba wa kaskazini unatoka Mombasa unakwenda Uganda, unakwenda Sudani, unafika mpaka Rwanda. Huo ndio ushoroba wa kaskazini. Sasa vikao hivi visishukuliwe kama ni vikao rasmi vya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Na endapo nchi hizo sasa zikiibuka na maamuzi yao yanakuwa yanaihusu jumuiya yote ya Afrika Mashariki.
Maamuzi hayo sio maamuzi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ni maamuzi ambayo yanazihusu nchi hizo ambazo zimekutana na kujadili jambo hilo.
Vikao kama vya aina hiyo ni lazima vihusishe maraisi.
Wanaweza kukutana wataalamu, wanaweza kukutana makatibu wakuu, wanaweza kukutana mawaziri, wanaweza kukutana marais. Na cha msingi tu nchi nyingine zinapewa taarifa na zikiona zinataka kushiriki nazo zinaweza kuja kushiriki. Lakini sasa katika huu mkutano wanaongelea ushoroba wa kaskazini, sisi wala hautuhusu. Si busara kutumia kodi ya Watanzania kupeleka watu wakashiriki kikao ambacho hakina manufaa kwetu.
Na hili la baadhi ya nchi ambazo tunapakana nazo kufunga mipaka yao, hili likoje kaka?
Hakuna mpaka ambao umefungwa. Tumekubaliana kwenye maazimio hayo, lazima madereva wapimwe, dereva apimwe kwanza. Kila gari, kila lori lisiwe na zaidi ya madereva watatu, kwa maana madereva wawili na utingo mmoja. Wakifika mipakani lazima wapimwe. Yule ambaye anaonekana kwamba ameambukizwa au ana ugonjwa huu hataruhusiwa kuvuka mpaka, itabidi mwenye gari hilo atafute dereva mwingine, na hilo linatekelezwa. Linasababisha ucheleweshaji kidogo mpakani, lakini linatekelezwa.
Kwa ujumla wake mahusiano yakoje ya nchi hizi za Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Mahusiano ni mazuri sana, mahusiano ni mazuri. Tukianzia sisi mawaziri tuna mahusiano mazuri, tunawasiliana, tunaongea, tunabadilishana mawazo. Hata kwenye mitandao ni kueleze, sisi tuna grupu la WhatsApp la mawaziri wa Afrika Mashariki, lakini hata waheshimiwa marais wanaongea sana na wanabadilishana mawazo sana, na ndio maana umeona ndege ya Rwanda imebeba minofu ya samaki tani 8 kupeleka Ubelgiji. Kama tungekuwa hatuna mahusiano mazuri, ndege ya Rwanda isingetua Mwanza kubeba minofu ya samaki.
Kwa kama ambavyo umesema, kuna mawasiliano ambayo yanafanyika mara nyingi ya kikanda, ya kinchi, lakini pia yanahusisha watawala wa nchi hizi kwa ajili ya mawasiliano. Mbali na vikao hivi, sasa kuna groups zao za WhatsApp ambazo wanakaa kujadiliana haya mengi sana. Sema makubaliano ya kuwa yanafikiwa sio lazima wao wayatangaze hadharani, ila utekelezaji wake unaelekezwa sehemu husika kwa ajili ya kufanyika. Baada ya kusema haya, kama una swali ama kama una assignment nyingine nipe.